Umefika wakati wa kupenda na kuthamini vilivyo vyetu vya nyumbani kwetu. Ukipenda vya nyumbani kwako na ukatumia vya nyumbani kwako, kwanza unapata heshima duniani, lakini pia unakuza uchumi wa ndani na kufikia malengo ambayo tumejiwekea kama nchi ya kwenda kwenye uchumi wa juu. Unapoteuliwa kuwa balozi kwenye shirika lenye historia la mwaka 1800, leo hii mimi nimeingia kwenye kitabu cha kumbukumbu cha shirika la Posta kwamba tarehe 25 mwezi wa 11 2021 aliwahi kuteuliwa mtu kuipeleka posta kama balozi kwenye upande wa posta ya kidijitali. Ni heshima kubwa, lakini kwangu naichukua kama challenge. Posta ni shirika lenye historia. Mimi kijana wa miaka hiyo nimepewa dhamana ya kuwa ambassador wa hii shirika na nimepimwa kwa mwaka mmoja na kazi kubwa ya kufanya. Nafurahia, lakini bado inanipa nafasi ya kwenda kutafakari namna gani nitakwenda kutekeleza majukumu yangu. Niseme tu asante, na Watanzania wategemee matokeo makubwa sana kwenye ubalozi wangu wa shirika la Posta Tanzania. Ndugu zangu, mimi kabla ya kuja kukaa kwenye kiti hiki niliuliza maswali mengi sana kuhusu posta. Nimeelimishwa sana kuhusu posta. Posta ni zaidi ya barua kweli. Na posta ya sasa ni posta ya kidijitali. Tunaposema posta ya kidijitali inamaanisha kweli kweli. Sasa hivi moja ya huduma ambayo nafikiri kwa sababu leo kazi yangu ni kutambulishwa na nitaanza kazi baada hapa, nataka niwaambie tu kwamba moja ya kazi kubwa ambayo nakwenda kuifanya ni kuambia Watanzania kwamba kuna kitu kinaitwa One Stop Center, huduma ya pamoja. Sasa hivi mtu yoyote anahitaji passport, mtu yoyote anahitaji cheti cha kuzaliwa, mtu yoyote anahitaji cheti cha NIDA, dokumenti yoyote ya kiserikali, hauna haja ya kuhangaika kwenda kwenye madirisha mbalimbali, ukimbie uende posta, urudi sijui uende feri, sijui uende wapi. Hapana. Huduma zote ukija kwenye ofisi za posta unazipata kwa wakati mmoja hapo hapo. Yaani unaingia wewe na wazo, unatoka na kitu unachokihitaji.
Wanafunzi wote wa vyuo vya kati na juu nchini, muhula wa masomo sasa umewadia. Mnakumbushwa kukamilisha usajili wenu katika vyuo vyenu ili kupata kadi za bima ya afya ya NHIF. Kadi hizi zitawezesha kupata matibabu mnapokuwa chuoni, wakati wa likizo na wakati wa mafunzo kwa vitendo, yaani field. Mchango kwa mwaka ni shilingi 50,400 tu. Mwanafunzi, kumbuka ni bima ya afya ya NHIF tu ndiyo itakayokuwezesha kupata huduma bora za matibabu popote nchini. Ni rahisi, fika katika ofisi ya mshauri wa wanafunzi, yani Dean of Student wa chuo chako na kukamilisha usajili wako, na kisha utapatiwa utaratibu wa malipo ya mchango wako. Utakapokamilisha hayo, kadi yako utaipata katika ofisi ya Dean. Kwa maswali na maoni, tafadhali tupigie kituo cha huduma kwa wateja 0800110063 bure. Kumbuka, kitabu bila bima ya afya hakipandi. Tangazo hili limeletwa kwako na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, NHIF.